Babu bauli as-sabi alladhi lam yakuli at-ta'am, mkojo wa mtoto ambaye hajakula chakula unaofanyaje? Hadithi ni 302. Qala Imam an-Nasa'i akhbarana Qutaybah an Malik an Ibn Shihab an Ubaydillah ibn Abdillah ibn Utbah an Ummi Qais bint Mihsan annaha atat bibni laha saghirin lam yakul at-ta'am ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ummi Qais bint Mihsan annaha atat bibni laha, alikuja na mtoto, bibnillah, alikuja na mtoto saghiri mdogo, lam yakul ta'am, hajala chakula, ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, akaja naye kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa ajlasahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hijri, Mtume akamweka katika paja lake. Fabala ala thawbi, akakojoa katika nguo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadaa bima, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaagiza aletwe maji. Fanadahahu, akakosha, yani akamwagia. Fanadahahu, akamwagia, yani rashahu bima'in, akarashia ile sehemu maji. Tumeelewana vizuri? Akafanya nini? Akarashia. Kuna kumwagia na kurashia, sawa? Yeye akarashia, walam yaghsilhu, hajakosha ile sehemu. Amesimulia Imam Ahmad na Bukhari na Muslim. Hadithi 303. Qala Imam an-Nasai akhbarana Qutaybah an Malik an Hisham ibn Urwa an Abi an Aisha qalat utiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bisabil, aliletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam mtoto, fabala alayhi, akafanya haja juu yake, fadaa bimai, akaagiza aletewe maji, faatba'ahu iyahu, akafuatanisha ile athari ya nini, ile athari ya mkojo. Sawa. Hadithi amesimulia vile vile Imam Ahmad na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Mlango 190, babu bauli ljariyati. Huu ni mlango wazungumzia kuhusiana na mkojo wa mtoto wa kike, sawa, awe kala chakula au hajala. Sawa. Yule wa mwanzo ni mtoto wa kiume ambaye hajala chakula, huyu wa pili ni wa kike, ale au asile. Qala Imam an-Nasai hadithi 304. Qala akhbarana Mujahid ibn Musa qala hadathana Abdurrahman ibn Mahdi qala hadathana Yahya ibn al-Walid qala hadathani Muhill ibn Khalifata qala hadathani Abu Samhi qala qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yughsalu min bauli aljariyati, yughsalu min bauli aljariya, inakoshwa nguo, inakoshwa sehemu kwa sababu ya mkojo wa mtoto wa kike. Wa yurashu min bauli alghulam, na panarashiwa kwa mtoto wa kiume, yani inarashiwa hiyo sehemu ikiwa kakojoa mtoto wa kiume. Isnaduhu jaid, Abu Daud wa Ibn Majah hawa wameipokea vile vile hii hadithi. Hadithi ipo katika mlango wa 191 hadithi 305. Qala babu bauli ma yukalu lahamu, mlango unazungumzia mkojo wa yule ambaye inaliwa nyama yake. Qala Imam an-Nasai, yani hapa hukmu ya mkojo wa yule mnyama au wa yule ambaye inaliwa nyama yake, kama kuku. Sawa, kuku akifanya haja ndogo, jambo lake likoje, hukumu yake? Qala Imam an-Nasai hadithi 305 akhbarana Muhammad ibn Abd al-A'la qala hadathna Yazid ibn Zura'in qala hadathna Sa'id qala hadathna Qatadatu anna Anas ibn Malik hadathahum anna unasan au rijalan min Ukl, hakika ya watu min Uklin qadimu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fatakallamu bilislam, wakazungumza kuhusiana na Uislamu. Faqalu ya Rasulullah, wakasema ewe mjumbe wa Allah, inna ahlu dar'i walam nakun ahla rifi, sisi ni watu wa dar'i, nadhani wafugaji. Walam nakun ahla rifi, yani kuna ahla mawashi, walam nakun ahla zar'i, sisi ni wafugaji sio wakulima. Tumeelewana vizuri? Ndio hivyo hivyo, inna ahlu dar'i, sisi ni wafugaji, walam nakun ahla rifi, sisi si wakulima. Wastawkhamu almadinata, Ikawabadilikia wao hali ya Madina. Faamara lahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya wao kupata uzito na ikawa ni ngumu, wakaumwa kwa sababu ya hali ya Madina, kwa sababu ukisema istawkhamu almadinata, yani istathqaluha wa karihu aliqamata biha bisukmi asabahum, Ikawa ni nzito hali ya Madina na wakachukia kukaa kwa sababu ya ugonjwa uliowapata wao. Faamara lahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaamrisha kwa ajili yao bidhaudi, dhaud waelekezwe katika kundi la ngamia ambalo dhaud ni kundi la ngamia kuanzia 3 mpaka 10. Tumeelewana vizuri eh? Wa amarahum warai, na mchungaji, kwa hiyo wapelekwe katika kundi la ngamia, na vile vile akaamrisha mtu mmoja katika wachungaji awasimamie wao. Wa amarahum an yakhruju fiha, akawaamrisha watoke waelekee katika hilo jopo la ngamia. Fayashrabu min albaniha, wanywe maziwa yake, wa abwaliha, na mikojo yake. Ndio mahalo shahid kwamba mikojo ya yule ambaye inaliwa nyama yake. Falamma sahu, walipopata siha, maana yake sio najisi eh? Mikojo ya mnyama ambaye inaliwa nyama yake. Wakanu binahiyati lharati, wakawa hapo katika upande wa Harra. Harra ni ardhi ambayo ina mawe meusi, iko karibu na Madina. Kafaru baada islamihim, wakakufuru baada ya Uislamu wao. Waqatalu ra'iya Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakamuua yule mchungaji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wastaqu dhauda, wakaondoka na lile kundi la ngamia. Fabalagha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ikamfikia taarifa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fabaatha at-talaba fi atharihi, akaagiza kutafutwa watu wakawatafute kule walikopitia. Fautiya bihim, wakaletwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fasamaru ayunahum, akawatoboa macho yao. Misumari ilipashwa moto kisha ikatiwa katika macho yao, wakatofolewa macho yao kwa misumari moto. Wakata'u aidiyahum, wakawakata mikono yao, arjulahum, na miguu yao. Yani mtu anakatwa mguu wa kulia na mkono wa kushoto. Thumma tarakuhum, kisha wakawaacha wao, fil harrati, katika ardhi ambayo ina mawe meusi, ala halihim hatta matu, wakaachwa vile vile mpaka wakafariki. Hadithi ameisimulia Imam Ahmad na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Hadithi 306. Qala Imam Annasaai rahimahullah, akhbarana Muhammad ibn Wahb qala hadathana Muhammad ibn Salamata an Abi Abdurrahman qala hadathani Zaid ibn Abi Unaisata an Talha ibn Musarrif an Yahya ibn Sa'id an Anas ibn Malik qala qadima a'rabiyu min Urainata, walikuja A'rabi mabedui kutoka katika sehemu inaitwa Uraina. Walipokuja ila Nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa aslamu, wakasilimu. Wajtawau almadinata, hali ya hewa ya Madina ikawabadilikia wao, ikawa hawawezi kukaa, wakaumwa. Kwa hiyo ikawa ni nzito hali ya hewa ya Madina kwa wao, hata sfarrat alwanuhum, mpaka zikapiga njano rangi zao, wa adhamat butunuhum, na yakavimba matumbo yao. Fabaatha bihim Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume akawapeleka wao ila liqahi lahu, katika ngamia wake ambao walikuwa wana maziwa. Wa amarahum an yashrabu min albani, akawaamrisha wao wanywe maziwa ya ngamia hawa, abwaliha, na mikojo yao, hata sahu, mpaka wakapata siha, wakapata afya vizuri. Faqatalu raiyaha, wakamuua yule ambaye ni mwenye kuwachunga wale ngamia. Wastaqu alibla, wakawaiba wale ngamia. Fabaatha Nabiyullah sallallahu alayhi wasallam fi talabihim, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuma watu wawatafute wao. Fautiya bihim, Mtume akaletewa hao watu. Faqata'a aydiyahum wa arjulahum, akawakata miguu yao na mikono yao. Wasamara a'yunahum, akawatoboa macho yao. Faqala amirul mu'minin Abdul Maliki, akasema amirul mu'minin Abdul Malik li Anas, wakati Anas yasimulia hadithi, Wa huwa yuhadithu hadha alhaditha, aliyekuwa na muhadithia hii hadithi, bikufrin am bidhambin, yani hii adhabu wao ilifanywa kwa wao kwa sababu ya kufru walioitenda au kwa dhambi. Bikufru ina maana wao wamesha ritadi kwa sababu waliritadi, au bidhambin, au kwa dhambi, ina maana atakayetenda dhambi hii ndiyo hukumu yake. Qala, akasema bikufrin, kwa sababu ya kufru walioifanya, waliritadi. Tumeelewana vizuri, ambayo kuritadi yenyewe ndani yake kuna kuua na kufanya kila kitu walichokifanya wao. Qala Abu Abdirrahman la na'lamu ahadan qala an Yahya an Anas fi hadha alhadith ghaira Talhata, wassawabu indi wallahu a'lamu Yahya an Sa'id ibn al-Musayyabi mursalun. Kwa hiyo hadithi alisema hapa Imam An-Nasai kuwa ni mursal. Tukiendelea katika babu farthi ma yu'kalu lahamuhu yusibu athauba, kinyesi cha mnyama ambaye nyama yake inaliwa ikiingia katika nguo. Hadithi ni 307. Qala Imam An-Nasai akhbarana Ahmad ibn Uthman ibn Hakimi qala hadathna Khalid yani ibn Makhlad qala hadathna Ali wa huwa ibn Salih عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون قال حدثنا عبد الله في بيت المال قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، سمع لكم صلى الله عليه وسلم يصلي عند البيت، anasali katika nyumba tukufu al-Kaaba. Wa mala'u min Quraish, kulikuwa kuna jopo la Makuraish julusun, walikuwa wamekaa. Waqad naharu jazuran, na walikuwa wameshachinja ngamia. Faqala ba'dhuhum, wakasema baadhi yao, ayyukum ya'khudhu hadha alfaratha, nani ambaye atachukua haya machango ya mavi, bidamihi, na madamu yake, thumma yumhiluhu, amsubirie, hata yadaa wajhahu sajida, mpaka aeke uso wake anasujudu, fayadauhu yani ala dhahrihi, ayaweke juu ya mgongo wake. Qala Abdullahi, akasema Abdullah, fambatha ashqaha, akaenda yule muovu wao ambaye anaitwa Uqba ibn Abi Mu'ayt, ndio akaenda. Basi fa akhadha alfaratha, akachukua yale machango na kile kinyesi cha yule mnyama aliyochinjwa, machango yake yale. Fadhahaba bihi, akaenda nayo, fadhahaba bihi, akaenda nayo. Thumma amhalahu, akamwachia kwanza. Falamma kharra sajidan, alipoporomoka kwenda katika sijida, wadaahu ala dhahrihi, akaweka juu ya mgongo wake. Fa ukhbirat Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa hiya jariya, Fatima akapewa habari aliyekuwa bado ni binti mdogo. Fajaat tasaa, akaja mbio. Faakhadhathu min dhahri, akayachukua akayaondoa katika mgongo wake. Falamma faragha min salati, Mtume alipomaliza kusali, yani ishara kuwa kile kinyesi cha mnyama ambaye nyama yake inaliwa sio najisi, kwamba mtu akishamwingia sala yake anafanya nini, inabatilika au udhu wake. Na ndio maana Mtume mpaka akamaliza mwenyewe hakukata sala. Qala, akasema Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma mola wetu alayka bi Quraish, waangamize Maquraish thalatha marati. Akasema Allahumma alayka bi Abi Jahl ibn Hisham wa Shaybata ibn Rabi'ata wa Utbata ibn Rabi'ata wa Uqbata ibn Abi Mu'ayt. Na hii Allahumma alayka bi Quraish, hawa ni watu maalum ambao walikuwa wakimfanyia vitimbi yeye, sio Makuraishi wote, sawa. Na dalili ya hayo ni kuwa wengi katika masahaba ni nani? Ni Makuraishi, sawa. Hata adda sab'ata min Quraish, aliwahesabu watu wangapi? Saba. Qala Abdullah, sema Abdullah, fa alladhi anzala alayhi alkitab, na hapa na yule ambaye kateremsha kitabu. Laqad ra'aytuhum sar'a, wote waliotajwa niliwaona miguu juu wameanguka yauma Badri, siku ya vita vya Badri, fi qalibin wahidin, sawa, katika kisima kimoja. Qalib ni kisima ambacho hakijajengwa kwa mawe, wote walikuwa wameanguka sehemu hiyo. Kwa hiyo insha Allah tumalizie hadithi hizi ili tuje tuanze katika mlango wa 194 tuwe katika hadithi ya 310, kwa sababu hapa tunamalizia kipengele alafu tunaingia katika babu atayammum, masala ya kutayammam, sawa. Kwa hiyo hadithi iliyokuwepo katika mlango wa 193 Hadithi 308, babu albuzaqi yusibu athauba, koho ambalo linaingia katika nguo, makoho yale yanayoyatoa mtu. Hadithi 308, qala Imamu An-Nasai rahimahullah, akhbarana Ali ibn Hujr qala hadathna Ismailu an Humaidi an Anas anna nabiy sallallahu alayhi wasallam akhadha tarafa ridai, Mtume alichukua ncha ya nguo yake, fabasaqa fihi, fabasaqa maana yake akatema mate, akatema makoho ndani yake, faradda ba'dahu ala ba'd, kisha akaisugua ile nguo akairejesha kwa baadhi yake, yani kusugua. Hadithi hii ameisimulia Ahmad na Imamu al-Bukhari. Kama ni mate, basi maana yake akaisugua kuondoa ile mkusanyiko wake. Namba 309, qala Imam An-Nasai akhbarana Muhammad ibn Bashar an Mahmud qala hadathna Shu'bah qala sami'tu al-Qasim ibn Mihran yuhaddithu an Abi Rafi' an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alayhi wasallam qala idha salla ahadukum, atakaposali mmoja wenu, fala yabzuq baina yadayhi, asiteme mate mbele yake, wala an yaminihi, wala kuliani kwake, walakin an yasarihi, lakini ateme kushotoni kwake, au tata qadamihi, au chini ya miguu yake. Wa illa, kama si hivyo, yani maana yake yani wa illa yafal dhalika, yani kama hakufanya hivyo, elewana vizuri au tahta qadamihi, wa illa, kama hajafanya hivyo, maana yake wallahu a'lam, itakuwa amekosea. Fabazaka nabii sallallahu alayhi wasallam hakadha fi thawbihi wadalakauhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa illa, kama hajafanya hivyo, ay yani wa in lam yaf'al dhalika, wa jawab in mahdhufu lidalalati ma ba'dahu alayhi taqdiruhu yaf'al kama fa'ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Wa illa, kama hakufanya hivyo, basi afanye kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ateme katika nguo alafu asugulie na ile nguo yenyewe kwa yenyewe. Hadithi amesimulia Imam Ahmad na Imam Muslim. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Inshallah daura yetu tutakuwa mpaka hapa, tumebakisha siku ya kesho ambayo insha Allah tutakuja kumalizia kuanzia hadithi 310 mpaka insha Allah katika hadithi 324 tutakuwa tumemaliza kitabu At-Tahara ndani ya Sunanu An-Nasai, tukiwa tumesoma insha Allah milango 206 hadithi 324. Kwa insha Allah tunategemea daura yetu kumalizika siku ya kesho. Allah tabaraka wa taala atuwafikishe kumaliza daura yetu kwa salama, na insha Allah baada ya kumaliza hadithi tutakuwa tuna muhadhara tu ndogo ambao tutazungumzia kuhusiana na umuhimu wa kusoma hadithi na jinsi ya kuwafahamu maulama na jinsi ya kuelewa mambo mengi katika vitabu vilivyoandikwa na maulama kwa taufiki yake Allah. Kwa tutasoma hadithi, tukipata wasaa tutafuatanisha na muhadhara ambao utakuwa ni muhadhara wa kufunga daura yetu, tutatolewa vile vile na ndugu yetu Abu Raifah Rahim ibn Ali ibn Umar, inshallah biauni llahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo baada ya kumaliza hadithi, kwa sababu hadithi hizi sio nyingi tena, kutoka hadithi 310 mpaka hadithi 324 ni hadithi chache, maana yake ni hadithi kumi na ngapi? 310 maana yake ni hadithi kumi na ngapi? Hadithi 14 tu. Kwa hiyo baada ya kumaliza hizi hadithi 14, kesho insha Allah tutakuwa tumeshamaliza kitabu Tahara katika Sunanu An-Nasai. Tutafuatanisha na muhadhara ambao utakuwa na unwan, yani jinsi ya kuwafahamu maulama na kufahamu vitabu pamoja na kufahamu faida iliyokuweko ndani ya vitabu walivyoviandika maulama, yani kuwafahamu maulama, jinsi gani tunaweza kuwafahamu na jinsi gani tunaweza kufahamu vitabu walivyoviandika maulama na faida ambayo insha Allah tutaipata kupitia katika hivyo vitabu. Yani ukitaka kujua na yani maulama, jinsi ya kuwafahamu maulama, yani muhadhara jinsi ya kuwafahamu maulama na vitabu vyao na faida zilizokuwemo ndani ya vitabu hivi. Yani sisi tutawajuaje maulama hasa ahlul ilmi min as-salaf, na vipi tutafahamu vitabu vyao, kujua kuwa kulikuwa kuna wakati huu jinsi ya kuelewa kuwa ahlul ilmi katika salaf wangapi walikuwa ni katika mufassirun, tutaelewa vipi Na vile vile tutaelewa vipi kilichokuwemo ndani ya nini, jinsi gani tunaweza kupata faida kupitia vitabu alivyoviandika maulama. Kwa hiyo tutaelezea huu muhadhara ambao insha Allah tutakuwa umebeba. Tumeishia katika hadithi ya 309, 309. Kwa tunakuja kuendelea katika hadithi ya 300 na ngapi? Na 10 insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum.